Asante sana Sydney Chazima kwa wasifu huo wa Raila Odinga. Sasa tuangazie vitendawili vyake. Raila Odinga alikuwa na sifa zake za ucheshi kuanzia kwa vitendawili vyake, mafumbo, miondoko na kejeli ambayo ilivutia na kunasa umakini wa wafuasi wake kuanzia kwa watoto hadi kwa watu wazima. Mwandishi wetu Mwaluse Meshak amekusanya baadhi ya video zake. Tazama.
Tendawili.
Akisimama jukwani, Odinga hakuondoka bila kutoa kauli zake, aidha za ucheshi au kutoa mafumbo na kutumia vitendawili kuwakosoa au kuwasuta wapinzani wake.
Haya, anaishi kwa mwili ya binadamu, lakini ana tabia ya kinyonga. Nani hiyo?
Odinga hapa atakumbukwa kwa kutumia vitendawili vyake kwa ufasaha na ustadi wa aina yake kumshambulia au kuwasuta waliomkosoa.
Sasa kama wewe umepata bibi tayari ana mimba, ukamwoa huyo bibi, mtoto akizaliwa, huyo mtoto yako ni mtoto wa nani? Si yule ambaye alidunga mimba?
Kutokana na hili, umaarufu wake ulizidi kuimarika na kuzidi kuenziwa na wafuasi wake.
Naokelewa usidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma wameiba toka kwenu jame. Wape wape hiyo pombe yao, wakileo wakitapika ni shauri yao.
Kando na misemo, mafumbo na vitendawili vyake, akiwa jukwani, Raila alikuwa akisakata densi kwa mtindo wa aina yake huku akiimba. Mtindo huu wa kusakata densi ulienziwa na wafuasi wake na hata wengine kuiga mtindo huo.
Fire! Vijana fire! Vijana fire! Vijana fire! Ewoi gimesha mari gimodong tokir kigen. Choge joy! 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 Joy!
Hata hivyo, ucheshi wa Raila haukomea hapo. Alitumia ukwasi wa maneno yake kujitetea alipokosea pia. Raila alionekana wazi jukwani akitumia mafumbo kuanika maovu serikalini.
Angekosa na angewekewa sana namna hii bila hata choo, angewekewa alafu na nusu kapeti namna hii, nusu mkeka.
Je, unakumbuka kipindi cha kukusanya maoni ya kubadilisha katiba alma? Raila hapa alileta mwamko mpya na kusema lazima rege iendelee. Kwa muondoko hapa, Raila anaonekana akisakata rege kama kijana tu. Kweli, mti mkuu ukianguka, wana wa ndege huyumba. Hapa Raila ameondoka, ila kumbukizi zake za ucheshi na vitendawili vyake vitasalia miongoni mwa Wakenya, hasa wafuasi wake.
Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi.
Mola ailaze roho yake mahali pema penye wema.
Fika hapa kwa kifua naita malaika, bado ni nini? Lakini ikiingia kwa kwapa na huko chini niliambiwa, lakini nimesahau.
Mwaluse Meshak, TV47.
Nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika.